Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Napenda nichukue nafasi hii nimtaje na kumshukuru sana Spika mstaafu Mheshimiwa Job Yustino NDUGAI. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika NDUGAI alinifunza mengi, alinielekeza, alinishauri na aliniongoza vizuri kama mbunge na kama msaidizi wake katika uendeshaji wa bunge letu. Alinipa fursa mbalimbali ambazo zililenga kuboresha utendaji kazi wangu katika kipindi chote cha miaka 6 niliyohudumu katika nafasi ya naibu spika. Tunamshukuru na kumtakia maisha mema ya ustaafu. Waheshimiwa wabunge, kama sote tunavyofahamu, kuingia katika jengo hili sharti mtu awe mbunge. Naendelea kumshukuru Rais wa awamu ya 5 marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Ambaye aliniteua kuingia katika bunge hili kwa mara ya kwanza mwezi Novemba mwaka 2015. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Waheshimiwa wabunge, mwaka 2020 nilijitosa kugombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kufuatia uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2020, niliibuka mshindi wa kiti hicho. Ni dhahiri kwamba nisingeweza kupata nafasi nyingine ya kuingia bungeni pasipo kura za wananchi wa jimbo la Mbeya mjini. Ninakushukuruni sana wapiga kura wenzangu kwa kuniamini na kunipa kura nyingi zilizoniwezesha kuwa mbunge. Waheshimiwa wabunge, upo usemi maarufu usemao in Africa, it takes a village to raise a child. Kwa tafsiri nyepesi ni barani Afrika yataka kijiji kukuza mtoto. Usemi huu una ukweli kwa wengi wetu ambao tumezaliwa na kukulia vijijini. Mimi nilizaliwa na kukulia katika kijiji cha Buliaga. Nililelewa na wazazi wangu, mzee wangu, baba yangu mzazi Ackson Mwansasu ambaye alitangulia mbele za haki, lakini na mama ambaye siku ya leo yuko hapa, Nkundwe Nsasu. Nilikuzwa na shangazi, wajomba, bibi, babu, nilikuzwa na kijiji. Leo hii ninayo furaha kumtambulisha kwenu mwakilishi wa kijiji hicho kilichonikuza, mama yangu mzazi Bibi Nkundwe Nsasu ambaye yuko hapa, pengine asimame ili muweze kumfahamu. Asanteni sana. Kupitia kwake tunaendelea kutoa shukrani za malezi hayo na makuzi bora, na kwa hivyo kijiji kizima kilichohusika katika maisha hadi kufikia hapa, yeye ametuwakilisha. Ninawashukuru sana wote. Waheshimiwa wabunge, ni wazi kwamba katika safari iliyonifikisha hapa leo nimekuzwa pia na vijiji vingine vingi. Siwezi kuvitaja vyote, itoshe tu kusema kwamba toka nilipoanza shule ya msingi hadi kuhitimu elimu ya chuo kikuu nimelelewa na kukuzwa na wengi.
Ninawashukuru kwa dhati walimu wangu, viongozi wangu na wote ambao wamechangia safari ambayo leo imenifikisha katika nafasi ya juu kabisa ya uongozi wa bunge letu. Katika kijiji hiki cha bunge nilipo hivi sasa, nimepata vile vile malezi mazuri na makuzi mema. Ninyi nyote waheshimiwa wabunge mmenilea na kunikuza. Napenda nichukue nafasi hii nimtaje na kumshukuru sana Spika mstaafu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika Ndugai alinifunza mengi, alinielekeza, alinishauri na aliniongoza vizuri kama mbunge na kama msaidizi wake katika uendeshaji wa bunge letu. Alinipa fursa mbalimbali ambazo zililenga kuboresha utendaji kazi wangu katika kipindi chote cha miaka 6 niliyohudumu katika nafasi ya naibu spika. Tunamshukuru na kumtakia maisha mema ya ustaafu. Waheshimiwa wabunge, kama sote tunavyofahamu, kuingia katika jengo hili sharti mtu awe mbunge. Naendelea kumshukuru Rais wa awamu ya 5 marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Ambaye aliniteua kuingia katika bunge hili kwa mara ya kwanza mwezi Novemba mwaka 2015. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Waheshimiwa wabunge, mwaka 2020 nilijitosa kugombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kufuatia uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2020, niliibuka mshindi wa kiti hicho. Ni dhahiri kwamba nisingeweza kupata nafasi nyingine ya kuingia bungeni pasipo kura za wananchi wa jimbo la Mbeya mjini. Ninakushukuruni sana wapiga kura wenzangu kwa kuniamini na kunipa kura nyingi zilizoniwezesha kuwa mbunge. Na hivi leo waheshimiwa wabunge wenzangu wameona ninafaa kuhudumu katika nafasi hii ya spika. Asanteni sana wana Mbeya Jiji. Kwa nafasi hii pia napenda kuwashukuru wagombea wenzangu ambao wote tumepata fursa ya kusimama mbele ya bunge hili tukufu siku ya leo. Yote hii ni kutokana na kwamba hawa ambao wamejitokeza wametumia nafasi yao ambayo katiba inawaruhusu kufanya hivyo. Ni imani yangu kwamba baada ya spika mpya kupatikana, tutaungana sote kwenye safari yetu ya pamoja ya kuwatumikia wananchi na kuijenga nchi yetu iwe imara kisiasa, kiuchumi na kijamii. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika Ndugai alinifunza mengi, alinielekeza, alinishauri na aliniongoza vizuri kama mbunge na kama msaidizi wake katika uendeshaji wa bunge letu.